Yes, Media Day ya Namungo tupo na DERICK MKOMBOZI. Derick, mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Ya, niko vizuri.
Yeah. E bana Derick, tuanze kwanza na hili swala ambalo lilikuwepo hapa juzi kati baada ya ile kadi nyekundu mechi ya Simba. Tumepata taarifa kwamba kadi nyekundu imefutwa na unaweza kuendelea kucheza michezo ijayo. Unachukuaje uamuzi huo uliofanywa na bodi ya ligi pamoja na kamati ya waamuzi?
Ya, nimeshukuru kwa maana wamelitendea haki, wamenitendea haki pia, kwa sababu sikuwa vizuri kabisa baada ya mechi, yani sikujisikia vizuri kwa tendo ambapo sijalifanya mimi. Ya, nimejisikia vibaya.
Ndio.
Yeah.
Haukuwa vizuri kisaikolojia?
Ya, yani nimejisikia vibaya tu, maana sijafanya chochote kibaya kile kwa mtu au kumtukana mtu, sijafanya hivyo. Lakini kwa gisi wamefuta kadi hiyo, wamenitendea haki na nimefurahi sana tena sana, nimemshukuru Mungu kwa hilo.
Ndio. Lakini wengine wanasema kwamba labda kulikuwa na majibizano kutokana na ile video inaonekana kama wewe na Ateba mlikuwa mnajibizana au ilikuwa ni nini pale?
Kaka, mpira, kazi yetu ya mpira ni lazima, yani uwezi ukacheza mpira ukawa mwenyewe ukose kuwa na nini mpinzani, yani sijui naweza nikasema nini kwenye Kiswahili vizuri, lakini lazima kuwe kale ka kugusana.
Yeah.
Lakini sijamgusa mtu ile kusema sijui kumpiga gisi walikuwa wakizungumzia, maana kuna wengine wamesema eti nimemtukana yeye mwenyewe Ateba au nimemtukana refa. Hamna kabisa, kwa sababu kama kuna tukio lolote ambalo naweza kuwa nimelifanya kwa muda huo, mtu sahihi ambaye angepaswa kuliona vizuri tu angelikuwa muamuzi wa msaidizi hapa, ndio alikuwa karibu yangu kabisa, angeona hiyo tukio na angethibitisha kweli huyu bwana akafanya kitu fulani, lakini umeona naye hajafanya kitu. Nikuhakikishie tu sijafanya chochote, na namshukuru Mungu kwa sababu wamelifanyia kazi na kunipa haki yangu. Nashukuru sana tena sana.
Yeah. Na mwamuzi mwenyewe alikwambia nini wakati anatoa kadi au hakukwambia chochote?
Yeye hajaniambia chochote, lakini mimi sijatoka uwanjani direct. Nilipita naenda mimi pamoja na captain, tulikuwa watatu, mimi captain na captain msaidizi nani Erasto Nyoni. Tumeenda tukamuuliza kwani amefanya kosa gani? Mimi pia nikamuuliza kwani nimefanya kosa gani? Ndo akaniambia ile kosa la kumpiga ya.
Kumpiga.
Yeye mwamuzi hajasema kama nimemtukana. Hajasema hilo, ni watu sasa ndo atakuwa amemtukana. Yani mawazo sasa ya watu. Hao amemtukana refa. Unajua refa sio, kuna mtu ameniambia it's not a bad a mad man jua akupe kadi nyekundu direct. Yani kuna kitu chochote. Mimi naambia hapana, naye ni mtu, ni binadamu. He can make mistakes. Yeah, sisi wote hapa tunafanya makosa ya kibinadamu. Na ni binadamu hawezi akaona kila kitu. Lakini tu kumtukana yeye sijamtukana. Sijui kumtukana mchezaji mwenzangu sijamtukana, au kumpiga sijampiga chochote kile. Na nawaza na ndio maana imefutwa, kwa sababu ingekuwa eti hilo tukio limetokea na likaona, maana mechi ilikuwa kwenye TV, ni lazima kile tukio ingeonekana tu na wangesema kafanya kosa na wangenipatia sijui adhabu ambayo wangetaji wenyewe, lakini kabla ya yote wametizama hamna chochote, na ndio maana imetolewa.
Ndio. Yeah. Sawa sawa.
Nishukuru tu bodi la ligi kwa chenye walichokifanya kwangu, nashukuru sana tena sana.
Sawa sawa. Tuongelee wewe DERICK MKOMBOZI. Ni mchezaji ambaye historia yako imekaeje ulivyocheza mpira mpaka umefikia hapa?
Sio sana maana nimecheza Burundi, nimecheza Kongo,
Burundi ulichezea timu gani?
Rukinzo ambayo imekuja kucheza hapa na timu moja ya sijui ya Algeria.
Rukinzo.
Wamecheza tu hapa hapa, wamecheza nini ligi ya mabingwa hapa, sijui kama ndio mnaita,
Walitumia uwanja wa Mkapa.
hawajatumia hata uwanja Mkapa wa Chamazi sijui ya Rukinzo ndio timu ambayo nimecheza.
Chamazi, ya.
Baada ya hapo ndo nikaondoka kwenda Zambia.
Zambia ukacheza.
Zambia ndo nimecheza kwenye timu ya, nimeweza kusaini mkataba miaka 2 kwenye timu ya Prison Leopards. Ya, ilikuwa timu ambayo inatoka nini Division 1 kupanda kwenye ligi kuu ya Zambia huko. Ya, nikacheza mwaka mmoja, huu mwaka mmoja basi ndo Nkana nao ikanihitaji, basi ikabidi wanunue ile contract ambayo ilikuwa inabaki ya mwaka mmoja kwenye ile timu ya Prison Leopard. Ndo nikacheza Nkana miaka 2 na wao. Ya, wakataka waongeze mkataba, Ndio nikapata ofa ya Namungo kutoka kwa kocha Cedric Kaze.
Cedric, yeah.
Ya, wakati alipoenda Namungo nikaona kanipigia simu, kaniambia ndio hivyo Derick, nakuhitaji uje tufanye kazi pamoja, maana huwa nakufuatilia mara nyingi hata kwenye timu ya taifa nakufuatilia. Kuna mechi nyingi sana nimeziona unazicheza hapa uwanja wa Mkapa. Wakati nimecheza na Cameroon nilikuwepo uwanjani, nimekuona, nikaona kama system ambayo nataka niitumie Namungo unaweza ukanisaidia. So nakuomba uje tusaidiane kazi, mambo kama haya. Akaniconvince tu mambo mengi, maana nilikuwa sijakuwa na mpango wote wa kutoka Nkana, kwa mimi ndio nilikuwa captain. Yeah, lakini nikamsikiliza, nikaona kama ana project nzuri kwenye timu yake Namungo yenye alikuwa anaandaa. Nikasema basi acha nije, ndio nilipokuja hapa Namungo.
Yeah.
Ya, msimu wangu wa kwanza ni msimu uliopita.
Wewe waisha.
Ya, ulioisha ya.
Yeah. Ligi ya Zambia na ligi ya NBC Tanzania bara, tofauti zake ziko wapi?
Ya, na kuhusu kivipi yani?
Labda kwanza ndani ya uwanja, labda level ya uchezaji, ile intensity, tuzungumzie labda na miundombinu, viwanja na nini.
Oh, ya. Viwanja ndio naona kama vinazidiana kidogo, maana Zambia wanatumia viwanja vya sijui sasa hizi nyasi ndio mnaita nyasi gani? Kuna nyasi bandia na nyasi nini?
Kuna bandia ambazo ndo kama zile za Namungo, za Azam Complex, hawatumii.
Wao hawatumii hizo. Wao hawatumii hizo. Naona huku nyingi ndo tunatumia sana hizi. Lakini kuhusu ugumu, ligi ya Zambia nao ni ngumu. Tough. Yes. Alafu ina too much nini? Physical yani.
Physical battle.
Yeah. Lakini ukitizama ya Tanzania ndio physical ipo, lakini na ile tunaita mkifaransa sisi technique.
Technique.
Yeah, technique ni nyingi zaidi ya Zambia. Lakini kitu physical ni kama havizidani sana. Ingine Tanzania ina nini kidogo ni organization. Naona kama organization ni nzuri. Ni nzuri. Yeah.
Kwa mashabiki wa Namungo unawaambia nini wewe kama Derick Mkombozi?
Sina mengi ya kuambia bali ningewaomba tu endelee kutusapoti. Unaona, na tukitizama nafasi ambapo sisi Namungo tuna occupy sio nafasi nzuri kiukweli. Namungo sio tena timu ndogo ambayo kila mwaka tutakuwa tunacheza sijui fighting relegation.
Relegation.
It's not good. Nawaza Namungo ishakuwa timu kubwa, imeshakuwa na miaka sijui ngapi ligi kuu, kwa sababu kabla sijajiunga Namungo, wakati kocha alikuwa aniconvince kuja, ilinibidi niulizie, maana nina watu kwangu walikuwa hapa, wakubwa zangu kama Saido Ntibazonkiza alikuwa hapa.
Yeah, hapo hapo nitaka nikuulize wao wachezaji ambao unafahamiana nao Tanzania ambao walikusaidia na unawasiliana nao mpaka leo.
Ya, kama mkubwa yeye ni captain wangu wa timu ya taifa Saido Ntibazonkiza, golikipa wetu wa Namungo Jonathan Ayman.
Naimana.
Ya, yeye kwanza ndo alikuwa mtu wa kwanza nimempigia simu nikamuuliza, vipi? Naona kama kocha ananihitaji kuja huko, vipi mazingira Tanzania vipi? Akaniambia wewe gisi uko tu unatoka Burundi au utakuwa na difficulty kwa sababu kama umeweza ligi ya Zambia, Zambia waongee Kiswahili, wewe unaongea Kiswahili na French. Lakini Zambia wanaongea Kiingereza na hiyo wengine lugha zao, lakini si umeweza. Vipi Tanzania tunaongea Kiswahili? Yaani hakutakuwa ugumu zaidi. Kwa sababu ya mawasiliano nini mambo kama hayo. Ligi ni nzuri, timu ina project nzuri. Ukija kiukweli utasaidiana kwa gisi na kufahamu wewe Derick, mambo atakuwa fresh. Ndio nikampigia sa captain wangu yeye Saido Ntibazonkiza, na akanishauri akaniambia toka Zambia njoo Tanzania ukapime tuone.
Okay.
Ndio yani ndio jibu tu, hajaniambia mambo mengi unaona, yeye ameniambia tu nakushauri toka Zambia njoo Tanzania ukapime na wewe ukaone, lakini ligi ni nzuri.
Okay.
Na timu kama Namungo sio timu mbaya, sio timu ndogo. Kama wanaweza wakakudanganya eti ni timu ndogo, hapana, ni timu kubwa. Ni timu kubwa na ndio maana nimekuja hapa.
Yeah.
Nikaja Namungo na ndio nikaanza msimu uliopita nikacheza nao hivyo tena, ndio gisi tupo wote. Wakati wananioji wengine sijui unakuja kucheza Tanzania kuna timu mbili. Mambo kama hayo.
Simba, Yanga.
Nikasema kuna timu mbili.
Mimi najua ziko timu kama 10 na kwenye ligi kuu zipo 16.
16.
So ukiniambia kuna timu mbili hapo unaniongopea. Hapo nasema sawa, lakini unajua kama sehemu zote kuna timu kubwa kubwa, wakanitajia sijui ukienda Ulaya huko Hispania unakuta kuna Barcelona, kuna sijui Real Madrid, na ndio hivyo tu.
Real Madrid.
Gisi upo hapa kuna Simba, kuna Yanga. Hivi wewe tangu ujaja huko unashabikia timu gani? Kaambia hivi mimi sasa ni mshabiki namba 1 wa Namungo. Nashabikiaje timu ambayo sichezei? Haiwezekani. Mimi nashabikia Namungo. Nikisha kuchezea wewe timu basi nakuwa shabiki wako tena. Yeah, ndio hivyo.
Yeah. Sawa Derick, leo hatuna maneno mengi, nakushukuru kwa muda wako na nakutakia kila la heri kuelekea huu msimu.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani.
Asante.